Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumatatu, yani Februari 17 mwaka 2025, ambapo mchezo huu utakwenda kumkutanisha bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mkondo wa pili ligi kuu ya NBC. Kila mdau anasubiria kuona ni matokeo ya aina gani ambayo yatakwenda kutokea katika mchezo huu, kwa sababu ikumbukwe hili ni duru la salama. Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kukaa vizuri katika nafasi ya kwanza msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Singida Black Stars wao wakitafuta nafasi nzuri zaidi, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 19, wameshinda mechi 16, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 48 na wao kuruhusu mabao 8. Yanga Africa wana goal difference ya mabao 40 wakiwa na alama 49 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Singida Black Stars ambao wao wapo katika nafasi ya 4. Singida Black Stars wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda michezo 11, sare ikiwa ni michezo minne na kupoteza michezo minne. Singida Black Stars wamefunga mabao 25 na kuruhusu mabao 15, ya goal difference ni mabao 10, wakiwa na alama 37 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini tunashuhudia katika michezo 9 ya mwisho Singida Black Stars kukutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, basi Yanga ameshinda michezo 7, huku Singida Black Stars yeye pia akishinda michezo miwili mbele ya Yanga Sports Club. Hakuna sare kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo ni mchezo ambao unasubiria kwa muda. Lakini mchezo wa mzunguko wa kwanza Yanga walikwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Kama unakumbuka, mchezo uliweza kuchezwa katika uwanja uliopo pale visiwani Zanzibar, ni Amani Complex, na Yanga walishinda bao 1-0, bao likifungwa katika kipindi na Pacome Zouzoua. Kwa ni mechi ambayo Singida wanahitaji kwenda kulipa kisasi, huku Yanga wao wakitaka kuendeleza ubabe wao mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars. Bwana, kama ni mdau wa Yanga unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Singida Black Stars? Like video yetu afu tuambie kwenye comment Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars, kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuwakosa nyota wafuatao. Nyota wa kwanza ambaye Yanga watamkosa ni fullback namba 2 Yao Attohoula Kouassi ambaye amefanyiwa operation ya goti, bado anauguza majeraha yake licha ya kuanza mazoezi mdogo mdogo. Lakini nyota wa pili ambaye Young Africans wanatarajia kumkosa ni Azizi Andambwile ambaye naye pia kwa upande mwingine bado hajarecover fresh kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota wa tatu ambaye Yanga Africa wanatarajia kumkosa ni mshambuliaji ambaye winga mshambuliaji Jonathan Ikangalombo ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili lakini bado hajawafiti kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Na nyota wa mwisho ambaye Yanga wanatarajia kumkosa katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars ni mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye yupo mapumziko kwa ajili ya kufunga ndoa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo tunaona kutokana na Stephane Aziz Ki kuwa katika swala la kufunga ndoa tarehe 17 dhidi ya Hamisa Mobetto, anatarajia kuukosa mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars kwa sababu aliweza kuomba ruhusa kwa uongozi wa Yanga Sports Club na wameweza kumkubalia ombi lake kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo tunaona ni pigo kubwa, lakini kocha atakwenda kumtumia mchezaji mwingine badala yake. Nini maoni, ni mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, kukosekana kwa Stephane Aziz Ki katika eneo la namba 10, je, aanze Pacome Zouzoua ama Clatous Chota Chama? Dondosha maoni yako, mchezaji ambaye unatamani kuiona akikaa katika nafasi ya mchezaji Aziz Ki.